Mmoja aliniambia, "Ah, bwana unajua nataka kuoa." Nikamwambia nadhani alikuwa katika utani. Okay. Naamini iko siku atakapokuwa tayari ataoa, na mimi namuombea sana apate mke, kwa sababu unajua kibinadamu Diamond ni mtu mzuri sana. Yaani kama binadamu ni mtu unamuona, yani hana, yani mtu mzuri. Unajua watu binadamu wazuri, yani mtu mzuri hana tabu na mtu, yani hivyo yani. Ana vimsimamo vyake fulani labda baadhi ya watu wamuelewi. Kwa hiyo nahisi akipata mke sahihi, huyo mke ataenjoy sana. Sababu ni mtu mzuri. Unajua watu wazuri hawezi kumtesa mwanamke, kumfanyia hivi. Mtu mzuri. Na ukitaka kuamini, angalia ex wake. Hana uadui na ex wake. Hana. Mimi si rafiki yangu Hamisa vile vile. Ndio nazungumza kitu na nakijua. Hana uadui, yani wakikutana mambo safi. Wema, hana uadui wakikutana mambo. Yaani huyo ni mtu mzuri. Mtu mwingine akiachana mwanamke ni vita. Kama vile waliuana. Sasa huyo ni mtu mzuri. Kwa hiyo mimi namtakia kila la kheri na inshallah atakuja kuoa Mungu akipenda. Kwa Haji atamuoa Zuchu, lakini mimi mwenzao nawaza Simba imetajwa kwenye show kubwa ya Diamond Platnumz. Simba imefanya hivi. Unaona mimi na connect na watu sio kwa sababu yote ku brand club yangu. Unaweza ukai brand direct au indirect. Mimi wakati mwingine nafanya sana indirect. Ni mtu mwenye macho matatu ndio anaweza kaelewa Haji what he did. Leo kuna mtu nimeona kaniuliza kwa nini unamposti Zuchu na leo umemposti Maua Sama. Tanzania wanakupangia mpaka marafiki. Mimi sielewi kama kwanza hao watu kama wana beef. Kwanza sijui. Na kama wanayo mimi nanihusu nini? Mimi natengeneza heshima yangu. Kwa hiyo natengeneza connection, lakini behind yuko kitu kinaitwa Simba Sports Club. Kwa hiyo issue ya Zuchu ilikuwa utani tu. Sina mke, natafuta mke. Sitaangalia huyu ana kitu gani, ana tabia nzuri sana. Mimi sitaki mambo ya tabia, sio eti mpole sana, sio a. Mimi nataka mwanamke mzuri, sifa ya kwanza. Tabia zake tutajuana ndani, tutarekebishana.